Nawaambianga kitu moja, nikiongea mnasikia. Ever since 2094 na 20 sijui ngapi, ama ni 2017 nilisema wasichana watatu, achana hata na wasichana watatu, wasichana wa nose ring, ni moto ya kuotea mbali, eh? Alafu sasa Alicia Kanini ametoboa nose ring, ametoboa ulimi, ametoboa kitovu, hmm? Ile shimo msichana Mungu alikupatia tu ikae hivyo empty na ingiwe na kitu. Unajua hata masikio Mungu alikupatia msichana shimo mbili ziingiwe na kitu kama msichana. Mwanaume hakuna shimo, ni shimo moja ya masikio uingize cotton bud na ya mapua uingize kidole ukitoa huko mauchafu. Lakini msichana, ile shimo inafaa kuingia kitu kwa mwili yako ni ikusu na masikio. Sasa Alicia Kanini ameingiza vidole kama tano na ziko na makucha, si utazaa vampire kasichana? Nawaambianga ukiona msichana ako na nose ring, tongue ring, wacha wacha, you will never find. Yani ni tushebedu sawa, kuna tusichana tushebedu, lakini hao inakuanga yani yao imeandikwa, hmm? Mi nakwambia nimeona hiyo video hadi nikastuka. Msichana ameingiza ni kama kidogo. Mi hata nilikuwa nafikiria ameingiza mkono yote hadi hapa kutoa, yani ni mavidole kama zote, na hizo vidole bado ameweka makucha. Na nawaambianga pia msichana yote ako na makucha refu, stay away. Mashallah, eh? Yani hakuna msichana mzuri TikTok. Kama mtu wako ako TikTok, wewe tu kuwa a prayerful person, eh? Especially kama anapiga hizo madance dance za ufedule. Hiyo ni mambo gani? Msichana anaingiza karibu mkono yote. What the full la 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 la. Msichana bloody fucking. Eh? Alicia Kanini. Na unajua, wacheni niwaambie kitu moja. Uchi yako ikishaonekana kwa hii life, there's nothing you can offer. Unajua unaweza kuwa na mablanda blanda vile si kuanga na mablanda kwa life, which is normal. Lakini blood, unajua the only precious thing in a human, hata ukikufa unafunikwaga. Yani decent ufunikwe hiyo private. Unasikia after Adam and Eve walikula ile matunda, walinotice wako uchi. Bro, hata ukikufa, ushaona ule mtu amekufa hata amelala tu hapo kwa barabara kifedule fedule, atakuja afunikwe. Hapa tu kwa Mercedes kama ni mwanaume, kama ni mwanamke atafunikwa matiti na hapa. So in short, Alicia Kanini maisha yake imeisha hivyo because tushaona uchi yake, tushaona tabia yake. So mimi I want to advise Alicia Kanini. Wewe sahi tu kuwa professional OnlyFans girl, utafute tu pesa huko ama uanze kuact ngwati because hakuna kitu ingine unaweza fanya kwa hii maisha. Tunasemanga mwanaume akishaona uchi yako, wanaume wote hakuna value. Niliwaambia ile story bado mnakumbuka tukiongea story ya Georgina na Baa vile ile video ilitoka. Ha? Lakini Cream mliona video yake and he was doing shenanigans, but Cream sahi ukiangalia ako na family. You cannot compare those two. Msichana uchi yako isho. Mimi na imagine hiyo ni wasichana hii generation hamna hata huruma kwa wazazi. You guys don't even fear your parents. Alicia, inafaa TikTok ikishabaniwa America ikuje ibaniwe Kenya, ama Kenya TikTok iwekwe 25 years and above, because this lady, this small child, ujue. Alafu mnajuanga zile vitu zinakuanga, tuseme kama huyo Alicia sasa mamake, watu wao wakiona hivyo they'll start blaming the mother, haujakuwa mzazi mzuri, mamake akosane na marelative nini nini, like hizi vitu watu wanafanya. Kama wewe ni mtu na wewe ni msichana, remember one thing: when you do something which is stupid, you are not only hurting yourself, you are hurting your family, you are hurting your generation. You are hurting your whole bloodline and your people. Huh? Yaani msichana ameingiza mkono mzima na iko na makucha. Kuna movie ingine horror inakuanga kwani eh? Wewe msichana unajua anaweza za hata Wolverine hizo machwenchwe. Because nilikuwa naona hizo mkono zikitoka naona makucha nikasema alhamdulillah. Hata mtu alikuwa ananionyesha hiyo video nikamwambia toka hapa wewe fedule. Eh? Kabisa ni msichana mashallah. Hmm? Lakini tu tusichana tupetite na tuogopanga, tunakuanga na tabia mbaya sana. Ukipata msichana dance dance hivyo TikTok na ni tupetite, ni tunakuanga tufedule. Especially wale wana kazi. Unajua unaweza ona dema na dance TikTok na ako na kazi. Unajua huyu anafanyanga hizi vitu at her free time.
Lakini wewe unaona tu kasichana kako TikTok asubuhi hadi usiku live kupost tu ma video, she has no job, yani ni msichana tu wa kifedule. Wewe ni msichana wa kukaa away from. But hiyo si point. Point yangu ni moja. Maisha ya Kanini imeisha. What else? Hata wewe niambie sasa, hata kama wewe ni chali, nini wewe mdema anaweza kukuambia? Ushaona Kamsedes. Ni kama unaona ukiingianga ile site yako saa ile unataka kufanya mambo yako ya ufedule. Kama umeshaona kuna kwa hiyo site ushaona tudem fulani tunaswagwa over and over and over again. Yaani tamaa hata ya huyo dem inakutokaga. Unataka tu kuona kiswagwa, lakini you cannot wish yourself, you cannot see yourself with her. Na unajua kama wanaume, nataka kuadvise wasichana. Sisi kama wanaume tukiangalia msichana na tumtamani, we see ourselves with her. There's no way sahi mwanaume ako na akili anaweza hata tamani Alicia. Hata Alicia sahi, hata mimi nashangaa watu mabeste zake, because hata wewe sahi nikikuona na Alicia nitajua wewe pia wewe ni mbogi ya OnlyFans. But hizo vitu zote mimi yote tisa kumi, my point is this to Alicia. The water is under the bus, ama the bridge is water under the water, the whatever. Maji yakishamwagika yazoleki. Do this, young girl. Wewe ni msichana mdogo. Kama upigi miadarati na hujaingilia mambo mingi ya kifedule, you still have some time in this world. So take this thing as a career right now. Sawa? Chukua hiyo tabia ya OnlyFans, hiyo kazi ya OnlyFans and do it as a career. Unaona, because hakuna kitu ingine unaweza fanya ingine productive kwa hii maisha Kanini. Unaona, ushachoma. Ushachoma. Not unless utafute wazungu. Wazungu ndio huwa wa ma porn star, wazungu ndio huwa wa watu wa kifedule fedule. Lakini saa hii don't try to justify yourself, usijitetee wewe, acha maisha iendelee, lakini now take it as a career. Kuwa msichana wa OnlyFans. Hata saa hii mimi nikisikia kuna mtu anataka actors wa ngwati ndakutafuta, because you cannot salvage. Kuna zile situation unaweza salvage na kuna zile situation hauwezi salvage. Unaona, Alicia, your situation is unsalvageable. Unsalvageable. It is impossible. So Alicia, take this thing as a career. We kuwa tu, hata Mia Khalifa alikuwa huko. Yaani kama watu wanasemanga we unaenda kwa shetani, we kubali. Because there's no way my sister, hii hairudi, hii umechoma. Umechoma. Ya dread gani?
Eh, sema tu.
Gani hiyo?
Mi sijui.
Wasichana weupe.
Eh.
Wasichana weupe ni stress, utapata ulcers, utapata diabetes. Msichana mweupe anapigiwa simu unaangalia. Unafikiri unajua wasichana warembo husema ati yo mimi sikatiwi sana, unajua, lakini kuna watu watano wanamkatia wale wako na do, unanipata? Ah, ndo wamkatii sana eh, watu watano watamzungusha kibladi ah.
Wako na do kuliko. Wako na do kuliko. Kwenda. Kwenda.
Mm.
Bloody on. Kwenda.
Yako ile ya kutosha. Sasa unaenda kuiba sasa huko.
Hapana, si hata nikikatia dem ni mswage hiyo nimeiba hiyo kuma.
Oh.
Eh, ama
Ukimkatia kujibonga ama kumtolea form kumtupisha mbao alafu uchote.
kujibonga.
Kuna type mbili ya kutekana. Kuna mademu wako na shida juu ya depression.
Aha.
Unaweza mlewesha umange lakini haujamkatia.
Aha. Aha.
Mwenye ako na akili zake same.
Aha. Aha.
Unaweza kuwa umesurunya wangapi off late?
Mimi body count yangu sasa inachezea 2.
Mimi sasa kani kusurunyana ni gari tano kawere za kwenda ushago kwetu nimejaza.
Body count yako inachezea ngapi? Bro, check body count yako sasa inachezea ngapi ukifikiria at the back of your head?
Hata body count as in, pardon,
Like mademu gani wangapi umedinya?
si gari tano, gari tano za kwenda ushago.
Na bro hujafikisha 30.
Ai.
Sasa unajua ukitaka kuwa president hizo ni kura. Na uko na ngoja, sasa bro hizo ni kura.
Kwani ni nani apendi vitu za bure? Vitu za bure kama unajibonga.
Hiyo ni form. Juu uko na watu wangapi sasa? Unajua hiyo ni
Sasa niko na watoto wengi kushinda mamangu.
bro, mimi nakwambia hiyo ni form. Unafaa sasa hata acha mziki. Anza sasa kwa politician. Unaona mademu wote uko nao na watu wako wakiamua
Si mimi ni MCA, by the way, hebu acha kwanza ni kunywa lemon ndo nipate.
Ni haukunywangi pombe?
Manze.
Eh.
Mimi ati sikunywangi pombe, ni kunywa kipaji.
Ndio. Kipa mashallah hiyo. Wewe ukunywangi pombe.
Kipaji yangu ndo ni kunywa.
Eh.
Ni kunywa sikunywangi pombe.
Eh. Eh. Eh.
Ni venye tangu nitoke rehab bado hizo pombe zijaisha kwa kichwa.
Eh. Sasa ulienda rehab. Ulienda rehab kwa nini bro?
Rehab.
Rehab ni ya ufucking.
Hapana, rehab si daktari mwenye anakutibu pia ni chizi, anafanya nini huko?
Mm. Mm.
Eh?
Mm.
Lakini story bado hiyo si point. Point ni kama nikikushinda press ups unapigwa. Oh, hiyo mtu nikikushinda au ukinishinda unanipigaje?
Huyo. Sasa unani threat juu hapa chini kuna gym.